Na mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, habari ambayo hivi sasa zimeweza kumkumba gavana kaunti ya Meru, Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza pamoja na mlinzi wake na baadhi ya wafanyikazi wanaoweza kuhudumu kwa gavana huyo wa kaunti ya Meru. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza kuhusiana na DCI wameweza kuarrest Gavana Kawira Mwangaza's bodyguard and other staffs over the murder of Meru blogger Daniel maarufu kama Sniper. Mtazamaji, habari hizi zimeweza kuthibitishwa na kenyans.co.ke. Mtazamaji, ni pigo kubwa ama ni pigo jingine kwa gavana huyo wa kaunti ya Meru, kwani sote tunafahamu kwamba mwaka 2023 aliweza kuwa na kipindi kigumu licha ya kuwa gavana 10 bora wanaoweza kuhudumu vyema chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Mtazamaji, endelea kutegea YouTube channel yetu kwa taarifa zingine hapo baadaye. Je, mtazamaji, wa mtizamo wako ni upi kuhusiana na kukamatwa kwa wafanyikazi hao wa gavana Kawira Mwangaza? Je, DCI watakuwa wameweza kufanya jambo sahihi kutokana na uchunguzi wao unaoendelea kuhusiana na kifo cha Sniper, mwanablogu maarufu nchini Kenya? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.